Siku za hapo nyuma pamekuwa na barua inayosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter, Instagram na WhatsApp iliyokuwa inaonesha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo akimuomba Rais Samia kuweza kujiuzuru kwenye nafasi yake ya ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini siku ya leo ya Novemba 29, mwenyekiti huyo wa CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongoza kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa ambacho kimefanyika jijini Dar es Salaam. Baada ya kikao hicho cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kimekuja na maadhimio mbalimbali ikiwemo suala hili la mwenyekiti wa chama hichi cha Mapinduzi kuweza kupokea na kuridhia barua ya kujiuzulu ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Katibu wa NEC Itikadi Uenezi wa CCM Taifa ndugu Paul Makonda amezungumza hayo wakati akitoa taarifa kuhusu vikao vilivyokuwa vinaendelea. Hebu tumsikie hapa kwanza ndugu Paul Makonda akizungumza kuhusu taarifa hii ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo. Kisha tutarudi kwenye barua yenyewe tuone kipi kilichopelekea yeye kuweza kujiuzulu.
Hassan. Aidha, mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha halmashauri kuu ya CCM Taifa kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.
Barua hii iliyokuwa inasomeka ni ya ndugu Chongolo aliyekuwa amemwandikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Inasomeka: yahusu kujiuzulu. Kichwa cha barua cha husika. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi huu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu na chama na taifa. Mheshimiwa mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miiko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba uridhie ombi langu kwako la kujiuzuru. Natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasibisha nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia au mienendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uridhie ombi langu. Mwisho, japokuwa si kwa muhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu kwa wakati wote. Wako mtiifu, Daniel Chongolo. Aidha, licha ya taarifa hii, pamekuwa na taarifa ambazo zilisambaa siku za nyuma tena mitandaoni zikimuhusisha katibu huyu mkuu kuweza kupata ajali, na ikathibitisha kwamba gari hilo la ofisi ya katibu mkuu lilipata ajali Machi 2023 na sio tukio la hivi karibuni. Hili lilikuwa ni moja sababu ambayo ilielezwa kwamba huenda katibu mkuu anajiudhuru kuwa sababu ya tukio hili.